Eneo bunge la Thika, kaunti ya Kiambu, sasa wanaishi kwa hofu kutokana na ukosefu wa amani ambayo imewatatiza kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Wakazi wakisema kuwa genge la majambazi limekuwa likivunja nyumba zao na kuiba bidhaa. Kulingana na Wahito na Kariuki ambaye kondoo wake 10 waliibiwa hivi majuzi, wezi hao wanadaiwa kutumia dawa ili kuwavutia wakazi, ilhali hakuna mtu yeyote ambaye amekamatwa wala kutiwa mbaroni kufikia sasa. Akizungumza nyumbani kwake, Kariuki amelalamikia pakubwa polisi kutopatikana eneo hilo karibu na nyumba hizo, licha ya hili kuendelea kuripotiwa kila mara na hali ya usalama kuendelea kudorora.
Mnamo mwezi wa Disemba hivi alikutwa na wezi hapa kitu kama saa 1 jioni akielekea kufunga. Walikuwa na bunduki, visu na miti na wakamwimbia pesa na vitu kadhaa. Polisi wako police station post ya Karibaribi iko hapa Karibaribi, iko hapa karibu karibu na shule ya Karibaribi Day School, na sio mbali, ni kitu kama mita 150 hivi kutoka hapa. Na wakati hicho kitendo kilitendeka, tulipoenda kustaki hiyo maneno, hao polisi inaonekana walikawia sana kabla hawajakuja kujua ni nini inaendelea, na hao wakora wakapotea na pikipiki aina mbili, na tangu wakati ule hatujaipata chochote tena. Tarehe 24 Disemba pale kwetu nyumbani tukaibiwa kuku, watu waliruka huko na wakaibia kuku.
Hapa kuna siku ninasikia harufu ya bagi. Harufu hii ya bagi inanuka wapi? Na huko kwangu hakuna mtu wa kuvuta bagi. Kumbe hapa ndio nakuja kulala hapa. Ngahama ngaenda rumu ingine kwa sababu ya hiyo bag. Sasa mimi nimeshangaa, usiku sikulala, nilikuwa ninatoa hiyo viatu yangu pale